Ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali wakiwepo majini, mizimu ya asili. Kama una mizimu inakusumbua, basi moja kwa moja Dr. Mama Kavumo naweza kukusaidia. Siku ya leo nataka nikuonyeshe ndoto ambayo ndoto hiyo inakuwa imebeba mafanikio na wewe unakuwa ni mtu ambaye una nguvu na au nyota yako inakuwa ina nguvu, isipokuwa tu unakuwa umefungwa. Unapoota ndoto ya namna hii, basi utambue nyota yako ina nguvu, lakini tu nyota yako inakuwa imefungwa. Ukiota ndoto uko baharini, lakini bahari maji yote yanakuwa yameondoka, lakini unakuta unapofika baharini unaota ndoto samaki wengi wametapakaa baharini, na samaki wale wewe unakuwa unawaamsha au unawaokota. Unaota ndoto maji yote yameondoka, lakini bahari nzima imejaa samaki kwenye ndoto. Tambua wewe ni mtu ambaye unaitakiwa kuwa tajiri au ni mtu ambaye unatakiwa kuwa na mafanikio makubwa, isipokuwa mafanikio yako yamefungwa. Na ndio maana unaota umeenda baharini, unaona samaki wengi katika bahari, lakini asili ya samaki hao wanakuwa unaweza kuwakamata, lakini wengi wanakuwa samaki hao wamekufa, lakini unakuwa unaweza kuwakamata. Ila samaki wale kadri unavyozidi kuwashika au unapowashika unakuwa huwezi kuwakamata. Yaani kila unapowakamata samaki wale wanakuwa wanakuponyoka au wanakuwa wanakimbia. Lakini uko katikati ya bahari kama hivi, basi samaki wanakuwa ni wengi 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 baharini, lakini uwezo sasa kuwashika au uwezo wa kuwakamata au uwezo wa kuwachukua unakuwa hauna. Unaishia kuwashangaa, unaishia kuwaangalia, au unakuta wenzako wanakuja wanachukua samaki wanaondoka, lakini wewe unakuwa ni mshuhuda wa kuona samaki wale. Kwanza mpenzi mtazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, unapoota ndoto ya namna hiyo, kwanza utambue wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuwa na pesa nyingi, na wale samaki utambue ni pesa au ni mali. Kwa hiyo moja kwa moja unapoona unaona mali lakini mali ile unashindwa kuichukua, basi tambua umefungwa kinyota au nyota yako imechukuliwa, kuna mtu anaitumia. Na ndio maana wewe unakuwa mtazamaji. Kuna watu wanakuja kwenye ndoto wanachukua samaki, lakini wewe unakuwa unaonyeshwa samaki kwamba wewe ni mtu mwenye mafanikio, lakini kuna mtu tayari ambaye amechukua mafanikio yako, na ndio maana wewe unakuwa unayatizama tu yale mafanikio, na ndio maana unaona samaki, umeenda baharini, unaota kuna samaki wengi, lakini wewe muhusika huchukui, wananafaika watu wengine. Maana ya ndoto hiyo kwamba wewe unakuwa umefungwa. Ni mtu ambaye ulitakiwa kuwa na mafanikio, ni mtu ambaye ulitakiwa kuwa tajiri, ni mtu ambaye umekuwa ni mtu ambaye nyota yako ina nguvu sana ya kiuchumi, lakini nyota yako imefungwa na wachawi, au nyota yako imechukuliwa na wachawi, au nyota yako kuna watu wameichukua wanaitumia, na ndio maana unakuwa hauna mafanikio. Na kiasili ya kawaida unajikuta ni wewe ni mtu ambaye unapambana sana kutafuta mafanikio, ni mtu ambaye unajituma sana kutafuta mafanikio, lakini kila unachokitafuta au kila unachokifanya unakuwa hufanikiwi. Lakini kila ukilala unaota ndoto uko baharini na unaona kuna samaki wengi, na kila ukijitahidi kuwakamata basi samaki hao wanakuwa wanakuponyoka, maana unakuwa huwezi kuwakamata kwa sababu kuna vifungo vinafunga ile mali, ile pesa isije kwenye mikono yako. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Ndoto ni taarifa, ndoto unaletewa kutokanika na kile ambacho kimetokea au umefanyiwa. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, basi moja kwa moja usikae kimya, nitafute mimi Dr. Mama Kavumo ili niweze kuja kukufungua, kuja kurudisha nyota yako, kuja kukuweka sawa, ili ile mali unayoiona katika bahari, mali nzima unayoionyeshwa katika ndoto iweze kuja katika mikono yako na uweze kupata faida. Usiache kusubscribe, usiache kulike. Karibuni sana na asanteni kuendelea kufuatilia katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo.